Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Malaika, lakini pia Ricardo Momo. Tunafahamu Malaika pamoja na Ricardo Momo walikuwa katika mahusiano na ilikuwa ni ndoa kabisa. Mwanadada huyo mrembo kweli kweli. Lakini ile ndoa bwana ilikuja ikaanza kuleta shida, ikaja ikasemekana wameachana, wakarudiana tena, wakaachana tena, wakarudiana. Juzi kati hapa nikaweza kukuletea story kwamba bwana Malaika, inavyoonekana ni kwamba inavyosemekana kutoka kwa Mange Kimambi kwamba bwana ni mwanamke ambaye sasa hivi yuko zake Dubai, na kule Dubai ameenda kudanga, lakini bado ndoa yake haijavunjika. So Ricardo Momo ni amekubaliana na hali kwa sababu Mange Kimambi anakuambia kutokana na shape alilonalo huyo mdada. Unaona bwana ni msichana mrembo kweli kweli. Mange Kimambi anakuambia kwamba Ricardo Momo ameshindwa kumove on na kuona bwana acha niachane naye, kwa sababu Ricardo Momo ni mtu wa dini sana, ni mtu ambaye anaifahamu dini sana. Sasa huyu mwanamke kufanya fanya hayo mambo, kwenda Dubai, udangaji na nini, alafu bado Ricardo Momo yuko naye, watu wakaona kama wanaona haimfai Ricardo Momo kufanya hivyo. Lakini Mange Kimambi anakuambia kwa sababu ya shape, msambwanda ambao yuko nao huyu mdada, ameshindwa kabisa Ricardo Momo kukubaliana na hali kumwacha huyu mdada. Sasa Juma Lokole bwana amekuja leo na taarifa kwamba bwana Ricardo Momo inavyoonekana ni kwamba amevumilia, lakini mwisho wa siku ameshindwa na ameamua kumove on, ameamua kuachana na huyu mwanamke, ameamua kuvunja ile ndoa na kuendelea na maisha mengine. Huyu mdada amwache aendelee, kama ni udangaji, kama ni chake huko Dubai, aendelee na maisha yake, au sio? Sasa Juma Lokole amekuja hapa na kuposti picha huyu Ricardo Momo, lakini pia picha ya huyo Malaika, na kuja na kuandika kwamba asante Mungu. Huyo ni Juma Lokole anasema asante Mungu, dua langu limeitika. Anasema hakuna ndoa wala ndoano. So Juma Lokole ni moja kati ya watu waliokuwa wanaombea sana kwa Mwenyezi Mungu kwamba hii ndoa iweze kuvunjika. Unaona bwana, huyu akaja akasema wanawake wazuri sana wanafaa kwa kudeti nao, ila sio kuoa. Mimi hata nikiwa na hela kiasi gani siwezi kuoa mwanamke mzuri kiasi hicho, siwezi. Huyu akaja akasema kwamba picha tu hizo ni wa kawaida mno huyo, kwa sababu kwamba bora uachwe na uzuri kuliko kuachwa, bora uachwe na mzuri kuliko kuachwa na mtu mwenye sura ya personal. Huyu akaja akasema huyo nimewahi kumuona ana shape moja matata mzee. Huyu akaja akasema kwamba usiongee hivyo, hujapata hela, pata hela watu tujue tabia zako. Huyu akaja akasema kwamba kama kuna kaukweli fulani hivi, kwa sababu kwamba kwa hiyo unaona mtu hata ulale naye kwamba kwa hiyo wewe mtu ambaye hata ukilala naye haushtuki, bora mimi ili mradi kwamba bora mi ili mradi mwanaume awe na hela tu. Yapo mwingine pia akaja akasema kwamba ndoa kome sasa, ali asiparamie wanawake wa mjini. Juma Lokole akaja akasema kabisa huyu ni kamanda mzee Mkava, amemwambia Ricardo Momo akome, aache kuparamia wanawake wa mjini. Omegida akaja akasema kwamba kweli kabisa Ricardo Momo anajichoresha tu kwa hii mishangingi ya mjini inayofutwa kodi. Anasema yeye angetulia angepata mwanamke mzuri wa kawaida tu amuoe. Mbona watoto wadogo wazuri chuchu sindano bado hapo kibao tu mtaani, hawana hata majina na wametulia kinoma yani. Anaferi wapi Ricardo Momo mzee wa Zandani? Wewe akaja akasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, nimefurahia ndoa hii kuvunjika. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kaachwa mwanamke anafurahia mwanaume, hii imekaaje jamani? Sisi wanaume huwa hatufurahii demu mkali akiachana na mwana. Anasema hawa wanaofurahia wana lengo gani na jamaa? Huyu akaja akasema hatimaye Juma Lokole unaenda kuolewa wewe, dua lako limetimia. Mwingine akaja akasema mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa Ricardo Momo ni wa kuendesha ile tandamu peke yake kabisa.
Mwanamke ana wowowo kubwa kama uchumi wa Marekani. Kwamba bwana mwanamke ana wowowo kubwa kama uchumi wa Marekani. Akaja akasema kwamba huyo ndo Mariamu, huyo Ricardo Momo alijitwisha gunia la msumari, huyo huwa anauza nyabe Omani. Anasema Waarabu wanamjua vizuri mno. Huyo akaja akasema kwamba msizue uongo, kama ameshindwa akae pembeni. Mwanamke ni mzuri, mwanamke ni mzuri kupita kiasi. Ukweli sio saizi yake. Kwamba akatafute waruguru wenzie. Mwingine akaja akasema tatizo kubwa lililopo Insta, mnajua hao mademu Insta, mnawajua hao mademu Insta, sisi tumekaa naye Kijitonyama, huyo demu kazaa na muhindi wa kasino fulani hivi, mtoto wake wa kwanza, na alikuwa hana wowowo hata la bahati mbaya, na jina lake ni Mariam na asili ya Arusha na Usomalia fulani hivi. Anasema sasa wewe unahisi tunamsingizia kwamba ni Shakumbembe. Mwingine pia akaja akasema kwamba mi mwenyewe namjua, alikuja zamani sana Oman kuuza dash na wenzake wakina Laisa na wakina Ruby mke wa Manara. Kipindi hicho Ruby mweusi wala sio mweupe kama alivyo sasa. Anatumia mkorogo na menoga. Akaja akasema tukisema tunaonekana tuna chuki, wacha tutulie. Huyo Mariamu ni mdangaji professional. Tunamfahamu vizuri mno. Kwa sasa kwamba uongo unamjua unaropokwa tu. Huyu mdangaji wa waziwazi mchana kweupe hana hata aibu. Tunamfahamu mno. Du. Watu wanasema wanamfahamu Malaika na wanasema jina lake ni Mariam. Kwa sasa kwamba akiendelea kudanga na wapopo na akiendelea kudanga na wapopo Nigeria, ila jamani sijawahi kukutana na mdangaji mwenye maisha ya maana, wote ni majanga. Noma kweli.